Wewe vipi?
E bwana, safi kabisa bwana.
Mbona unajiamini hapa usiku hapa unafanyaje hapa?
Sisi ni tulikuwa ni kikundi cha wachawi na tulikuwa tumeruka juu angani na tulikuwa tunatambaa na kuna sehemu tulikuwa tunaenda.
Kwa nini uko hapa na sasa hivi usiku, kwa nini uko hapa?
Sasa wenzangu wameniacha na nikashangaa tu kuangusha mtungi niliokuwa nao, sijui ni upepo au nini, ukapeperusha mpaka
Kwa nini uko hapa ni usiku sasa hivi? Umetoka wapi kwani?
nikawa nimeanguka ndo
Umetoka wapi?
natoka Mara.
Mara.
Ndio.
Mara mpaka huko. Kwani mlikuwa na kazi gani?
Ya huko tulipelekwa tu na babu mmoja. Tulikuwa tunalima miogo sana, tunateswa na yani kila kazi ngumu.
Babu huyo jina lake ni nani?
Ya huyo mzee. Ya huyo mzee anaitwa Mzee Songoro.
Songoro wa huko Mara.
Ndio. Wa huko
Nakuomba kabla ya kuanza tukio hili leo tu umeona tumeweza kukamata msukule huyu hapa tuko nayo leo. Nataka tumuhoji ilikuwa kwaje kadondoka hapa, maana nimepewa taarifa kwamba kuna mtu kaanguka. Nimekuja kushuhudia, tutamhoji kabla mahojiano, atatuambia nini zaidi, kwa nini yuko hapa. Kwa ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel ya Mkiwa Jasiri, naomba tia subscribe ili tuende kuona mahojiano ya huyu ndugu ambaye tumemkamata msukule huyu hapa. Tutamhoji, atatuambia kila kitu ambacho kinahusiana na uchawi. Uchawi kwa nini upo? Mtazamaji, utajua nini maana ya uchawi, nini ya vitu vingi, kwenye uchawi kuna nini, wanafanyiwa nini msukule, kusikia mtu amekufa anaenda kufanya nini? Hebu subscribe tuendelee kuwa hai channel yetu ya Mkiwa Jasiri.
Kwa Mara. Kwa hiyo alitukusanya tulikuwa sita na mpaka sasa hivi hapa wamebaki wenzangu kama watano hivi, maana nimedondoka mimi mwenyewe.
Kwani mko wangapi kwenye group lenu?
Ndo kama unaponiona nimekosa jinsi na sijui niko wapi hapa.
Kwani ilikuwaje ukaenda huko kwenye hicho chama?
Nilichukuliwa, mimi nilikuwa tu ni mtu wa kuuza tu genge fulani. Kwa hilo genge lilikuwa lina vitunguu, nyanya na ndizi. Sasa kuna mbabu mmoja ambaye alikuja kununua ndizi na hoho. Nikaja nikampa hoho zake, ila alinipa chenchi, alinipa hela, sikumrudishia chenchi.
Ina maana alikuua, ulienda kwa njia ukiwa umetangazwa umekufa au ulipotea?
Nilipotea tu hapo gengeni kwa sababu nilichukua ile hela yake nikamrusha, nikamwambia babu, mimi sikukumbuki, kwanza sikujui. Akanambia sawa, tutaona. Nikachukulia kawaida, ndo mpaka kilichonitokea hivi. Yeah.
Kwa sana sana kazi yenu sana sana mnafanya kazi gani?
Ya kulima miogo, viazi na zingine kama kuchunga usiku fisi.
Chakula chenu sana sana ni nini?
Chakula huwa tunakula watu na vitu vingine ambavyo ni binadamu wa kawaida hawezi kula kabisa. Kwa hiyo tukiwa huko ndo tunakula vitu vingine hadi hatuelewi. Tunakula nyama ndio.
Hasa huko hapa usiku na ni nyumba ya mtu. Je, tukikupatia adhabu tutakuwa tumekosea tukuue?
Msiniue bana, niacheni kwa sababu sikutarajia na sio makosa yangu kukamatwa kule.
Kwa
Niacheni tu, msiniue tu, labda tu mniitie serikali tu.
hiyo hapa kwenu ni wapi? Kwenu kijiji chenu umezaliwa wapi?
Nimezaliwa kijiji kimoja kiko Mara, wanaita kijiji cha nani? Cha Mgundu.
Ko wewe? Yaani tuseme familia yako inajua kama au nani inatambua kama umeshakufa au?
Sijui ndo anatambua nini.
Kwa nini hujai kuuliza kwenda kwenu?
Hamna, kwa sababu yule mzee ukizungumzia habari ya kutoka ndo anaanza kufoka, anatishia na panga na mikuki naye. Kuna jamaa mmoja alitaka kutoroka, akawa amemzibua pale mpaka jamaa alikufa yule jamaa. Tu na tapata msaada huko mbele kwa mbele.
Utapata msaada mbele kwa mbele. Ni akina nani watakusaidia kwenye hali kama hiyo?
Ndiyo. Kwenye hali kama hiyo sijui tu, ila Mungu anasaidia.
Kwa unaamini Mungu yupo?
Ndiyo.
Kwa nini sasa mnafanya mambo ya ushirikina mnamwacha Mungu?
Tuseme tu ilikuwa ni kipindi kile, lakini sasa hivi tu mimi nimeona tu niache nimkumbuke Mungu.
Kwa nakubali kuacha.
Ndiyo.
Kwa tuite shehe aje hapo usilimu.
Au tuite mchungaji aje hapa upate ubatizo.